Viongozi, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu aliyekuwa waziri na mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo wameendelea kuibua maswali kuhusiana na kifo chake, wakisema kuwa hali inayozingira ajali huko Naivasha inaibua maswali zaidi. Akizungumza wakati wa ibada ya wafu kwa marehemu waziri huyo wa zamani katika kanisa la CITAM jijini Nairobi, aliyekuwa seneta wa Vihiga George Khaniri alisema kuwa kuna mapengo makubwa ambayo ni sharti wachunguzi wameshindwa kuyatatua. Viongozi waliohudhuria ibada hiyo walisema kuwa marehemu Jirongo alikuwa akishughulikia mkataba wa mabilioni ya dola uliowatia kiwewe watu wenye uwezo mkubwa. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anatuarifu zaidi.
Ndugu, jamaa, marafiki, viongozi na umma kwa jumla walikusanyika katika kanisa la Christ is the Answer Ministry CITAM kwa ibada ya wafu kwa heshima ya aliyekuwa waziri na mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo.
Because the pain of the sudden loss is deep and overwhelming. We did not expect to say goodbye so soon, and our hearts grieve with shock.
I will miss your loud voice, your infectious laughter, your crooked jokes, your wicked sense of humor, your company more than words can express.
Dad, I thought you were immortal. I thought you'd always be here. I thought you had mastered time. I thought you commanded it. You are larger than life itself.
His multicultural children speak of a man who taught not through lectures but by example, a man who believed in courage, discipline, forgiveness, and laughter.
Waliozungumza walimwomboleza marehemu waziri huyo wa zamani huku wakiibua maswali kuhusiana na kifo chake cha ghafla.
Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time.
I spoke to him at 11. He told me he was heading home because the following day we were to have lunch with him and Philip Kisia. How did he find himself in Naivasha? The circumstances surrounding the death of my brother are mysterious.
Aliyekuwa seneta wa Vihiga George Khaniri alisema kuwa kuna mapengo makubwa ambayo wachunguzi wameshindwa kuyatatua.
I could also not make sense when I was told that the accident had occurred in Naivasha because he had no plans of traveling.
There are so many inconsistencies. We are told that he was in a head-on collision with a bus that was Busia bound. I have not seen a single passenger come and say, yes, I was in that bus that collided with Cyrus. Cyrus was driving a Mercedes-Benz, one of the latest, which I know for sure has 12 airbags. None of the airbags deployed. Airbags will deploy when a car is in motion and the engine is running. So was this car running? Was the engine running? Ama it was placed there to be hit? These are the questions we want answered.
Kadhalika ilibainishwa kuwa marehemu Jirongo alikuwa akishughulikia mkataba wa mabilioni ya dola uliowatia kiwewe watu wenye uwezo mkubwa.
A multi-billion dollar deal. I know for a fact he was already working on some. He talked to me about what they were planning to do in terms of the reconstruction of Libya, his project in Ruai, carbon credits with Museveni, and of course that meant he stepped on some toes along the way.
Viongozi wa umoja wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa pia walikosoa shinikizo za hivi punde za waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kuhusu kura ya maamuzi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
I'm sure Cyrus might have said, well, we tried this at Bomas, at NADCO, at BBI. But right now, probably he would question, is it really our top national priority?
He told me he was going back to the office to build his castles. He told me, I'm going to dream and build my castles in the office, but later I'll be going to see the Honorable Speaker, Wetangula. He FaceTime called me at around 4. It was so shocking to speak to someone a few hours and then later be told that he is no more.
Huku familia, jamaa na marafiki wakiendelea kumwomboleza Cyrus Jirongo ambaye atazikwa nyumbani kwake eneo la Lumakanda, Lugari, kaunti ya Kakamega wiki ijayo. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.